Mambo vipi?
Sasa ni vipi?
Vipi, mbona unapita tunasema bila kusalimiana bila na nini, yani unapita kwa mbali? Yaani inakuwaje labda?
Mwanangu niko hai hai mwanangu, nimelala na njaa yaani jana sijala. Yaani hapa nilikuwa na hai hai mwanangu. Si unajua tena asubuhi asubuhi.
Wewe Mtanzania kweli?
Mimi Mtanzania.
Maana Tanzania sisi tuna uzalendo sawa? Tuna upendo, unapopita sehemu asubuhi lazima umjulie mtu hali, bwana umeamkaje, unakuwaje salamu, ndio maana tukasema salamu. Sasa unajipitia pitisha tu mwanangu, hata tuelewi yani. Umeniona kaa kinyago, umeniona mimi kisiki.
Hamna, unajua nini kaka?
Ah, umeniona mimi kibuyu tu, si ndio?
Hamna. Mimi Mtanzania ndugu yangu, lakini samahani.
Samahani nasaidia nini? Unamsaidia, unamsalimia mtu, sisi ndio tunawakarimu.
Sasa unajua ndugu yangu.
Tanzania nchi yetu ya watu
Unajua ndugu yangu maana uje nilivyokuja hapa sijawahi kuona mtu anatumia vitu viwili kwa wakati mmoja ndugu yangu, maana lazima nikaogopa.
Sasa ukaogopa nini? Kitu kuogopesha nini? Kama maisha mengine kila mtu ana maisha yake anavyochagua. Mbona kuna watu wengine tumevina nini, mbona sisi hatusemi bwana? Watu wengine kunywa soda, kunywa togwa, hiki bei gani?
Bei ya kawaida tu kaka.
Shilingi
Hiyo kama 10,000 tu fresh.
10,000. Ukivaa unapendeza.
Tegemea na mtu mwenyewe mwanangu, unajua tena.
Ah.
Eh.
Hakika rangi nyeusi nyeusi nini?
Inaendana.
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 Sawa. Mbaya mwanangu. Kujituma ndio kila kitu katika maisha. Tusaidie basi kuna nini? Hata nini?
Ah, poa mwanangu.
Hapa si ndio Wazawa Limited.
Eh, wazee wa kitengo.
Wazee wa kitengo.
Ah.
Hivi mimi nasikia mwanangu eti sisi tuna shida kweli.
Nimeingilia mwanangu. Nimeingilia wazee wa vitengo.
Ah, sijaumu.
Au si?
Sisi ndio wenyewe.
Poa mwanangu.
Wewe mwanangu hichi umesema?
Hiyo 10,000 tu mwanangu, inakupendeza vizuri, nyeusi inaendana fresh.
Wewe nani unajua niachia chai sasa asubuhi mkali.
Mwanangu hapa nilipo niko mpe. Yaani hivyo ndo nasakasaka hivyo, wengine naweza nikabahatisha mwanangu.
Unajua mimi kitu ambacho mimi sikipendi kuharibu nyumbani.
Eh?
Yaani kuharibu nyumbani waga sipendi sana mwanangu. Hiki kimulika mulika hii.
Eh, mwanangu kitachitachi kile kita hivi cha kutumia vidole.
Ah. Ndio eh. Ah, basi aje nikatafutia chai mwanangu. Mimi nakiweka bondi baadaye kama nikipata nitarudishia.
Mwanangu utanirudishia?
Ah, mimi naenda kwa bondi kaotea chai.
Ah, sasa mwanangu hata mimi mwenyewe sina hela ya chai mwanangu, Eh?
Au sio? Wewe utafanyaje? Sasa mimi dakika kauze nguo.
Ah, kaka.
Mwanangu, unataka tuharibu au?
Mawasiliano sasa nitakuwa na nitakosa hata mawasiliano ndugu yangu, nitauzaje sasa hizo nguo?
Sikiza wewe potea.
Eh?
Tabaa.
Kweli?
Mimi wewe si mtu wa nyumbani, wewe si mzawa hapa. Sasa dada, hatuambizani deki zinakufa ndani, azisome CD nini zinakuwa namna gani? Acha nikaitengeneze.
Rudi hapa. Hii ni deki ya ngapi? Deki yangu naipeleka wapi?
Sasa dada, ile moja ya jicho lile wamesema jicho la huku inabidi liende huku, huku liende huku. Kusudi ukishaweka kwenye ile jicho la huku la huku ni rahisi kusoma katika lile jicho ambaye deki inaweza ikasoma. Dada yangu unashangaa deki zinakufa humu ndani. Vitu vitakuja kufa, vitu vitakuja kuharibika humu ndani. Vitu vitakuja
Wewe. Sogea huko. Kuna maneno mengi. Hii deki yangu unaipeleka wapi? Ni mara ngapi wewe wakati deki kila siku unazichukua humu ndani? Deki yangu naomba urudishe, sawa?
Niende nayo nirudi nayo eh?
Uende nayo wapi? Hebu leta huko. Angalie. Na hiyo tabia yako utakuja kuunguzwa na moto.
Mzee wa dili.
Ndio, mambo vipi?
Nakiona kina nini kitelevision.
Inakuwaje?
Sasa kinatoka kwa fundi au kinaenda kwa fundi?
Wewe. Hii bwana inatoka kwa fundi inaenda kwa mwenyekiti.
Huyo mwenyekiti.
Huyo.
Mwenyekiti.
Hii imetoka kwa fundi kurekebisha. Kingamuzi humo, deki humo.
Usiniambie. Ah?
Yaani unabofya.
Yaani mwe iko fresh tena.
Yaani anataka mwenyekiti anataka kujipa raha.
Sasa sikia. Kwa unataka mimi kingamuzi si deki unaja kuja kusumbua.
Haina tatizo.
Kwa watu wangu, katika watu wangu mimi mbamba miaga, naweza kufanya kazi za watu bila kulipwa. Ni mwenyekiti.
Ndio. Acha mjomba wako.
Hapa imefika. Ngoja nimpitishie. Si mwenyekiti huyu?
Mwenyekiti huyu.
Bwana Lanko. Jirani yangu.
Sawa. Fanya hivi.
Sasa wewe unakaa huko kwa mbali, acha mimi.
Sikia wana, yani katika michezo hii, mimi nilikuwa mtamu sana kuna kupigana. Nimepigana mapigano karibuni 120. Pigano moja tu ndo nimetoka draw.
Wewe leo pigana kutoka draw, pigana na nani?
Ah, si nilikuwa napigana na mwana nani?
Nani?
Messi. Nimepigana naye bwana, nimemtoa nishai. Lakini mapigano mengi nimepigwa, ni yalobaki yote nimepigwa.
Sema Maria. Tuje kwenye ukweli wako sababu wewe ndio unatuogopea mwanangu. Wewe umetembea nchi ngapi? Mara wewe na watoto Zambia, na watoto Liberia, na watoto wapi?
Yaani mimi kwamba nchi niliyotembea mpaka sasa hivi sizikumbuki, lakini nchi zote za Afrika nimemaliza, kuingia bara la Ulaya nimemaliza. Alafu kila nchi nimeacha mtoto sasa.
Ha?
Na sitaki watu wajue. Maana nilikuwa nakubalika.
Eh?
Hivi sasa kibondia nini?
Eh.
Nilikuwa nakubalika kinoma. Maana nilikuwa nikifika zangu kupata katika michezo.
Wewe ile michezo ya hivi hatari hatari ushafanya sana ya uja
Eh.
Na michezo ya bastola kumwaga ubongo siku huwa ni mimi kitu cha kawaida kwa sababu katika mibastola ile yaani kuna midudo ukiibeba, si unajua unaibebea pale. Hiyo ni bastola tu, yani ile bastola, lakini unaibebea pale. Bado.
Bwana Mnyamwezi, saluti.
Leta huku mwanangu. Leta huku.
Hebu isogeze pale mwanangu, hebu iweke pale.
Saluti babu, wewe paki yako mwanangu.
Iweke pale.
Tena ameingia. Sema mwanangu wewe noma.
Oya wapi hiyo mwanangu?
Mwanangu wewe noma.
Kwa mwanangu hawajaleta ng'ong'o wala nini wewe? Hawajaleta ng'ong'o.
Hebu iweke stendi kubwa hapa.
Basi mwanangu mimi nikwambie michezo hiyo
Weka stendi kubwa.
Ni kweli ujue.
mimi umesikia?
Ha?
Ujue ni kweli.
Eh?
Ha?
Shujaa ujemedari, si unajua?
Ah, wewe nakuaminia.
Mwenyewe bahari.
Nakuaminia mwanangu.
Na inakuwa chombo hiki hapa, au sio?
Baridi mwanangu.
Sasa
Sema nini?
Sema hiyo unaingia kati hapo.
Mpaka fanye hapo.
weka pani hapo.
Bado kazi moja ile pale.
Ila wakati nyingi ujue.
Ndio tutagongeana mawaya.
Kavipi?
Tutagongana mawaya.
Sema nini? Sema nini? Mimi atanitoa onyo moja bwana. Hivi hapa mambo kama haya tunajua. Unaona bwana? Wewe mwenyewe unalijua dogo mwenyewe mwenye boda boda hii unamuelewa kwamba mwana mtoto wa kitaa unampigia na mtu nani.
Mtoto akitaa.
Mpaka sasa hivi hajapeleka hesabu ya watu.
Hata sikajichanganya.
Sio baridi bwana, kifaa kimekuja,
Mtu akijichanganya haya ashayawena barida.
Sio mbaya hata kitengo
sogee
Yaani
kinafanya
sana.
barida.
kazi.
Huyo anaongea tu,
Oh, tusogee sana bwana.
Barida. Mtu akijipendekeza barida usikavu huyu kavu.
Huyu muuni au sio kama kapiga?
Huyu kavu muuni gani kavu?
Sikiliza nikwambie. Huyu ni muuni kama kupiga kashapiga
Kavu.
Hata hiko kitengo ndio kinafanya
karudisha.
Kavu. Ndio maana mimi namuona huyu kavu.
kazi. Ah.
Oya.
Hey. Yes, bonge.
Ndiyo bwana.
Eh. Bonge ni aje kaka?
Baridi.
Naona jembe bado yupo.
Unajua bonge?
Kama
Umesikia sasa mwanangu?
Eh.
Hii ngoma vipi?
Hayo ngoma sio dogo kapiga.
Utaratibu ule ule uliotuambia kwamba vyombo vinaondoka vinarudi kasoro hela tu. Ule ule wazawa.
Wazawa.
Eh.
Sawa sawa. Sasa shida yenu nyinyi bado unapenda ile wazawa wa zamani tu, kwa pola pola watu mnaowajua, humu humu kitaa mnaharibu.
Ule ule.
Nataka tuwe wazawa juu yani, eh?
Ah, ile yenyewe.
Tunafanya tunaenda mbele yani.
Pigi subiri kwanza, ngoja kama lolote ni mwa huku na story kidogo kwa na hadithi. Sikiliza sasa nikwambie, kipindi hicho wewe unafanya ubaharia wako au sio? Sisi tushashika bunduki sana mwanangu Karokola pamoja na nani?
Sana.
Wapi kale nani posta?
Bigi akija ndio kwa mnatulia mnamsikiza Bigi yani.
Mtu wa kwanza kumpiga bunduki ni Kidi.
Eh.
Wewe kavu, huyu kavu
Sisi ya mibunduki ile mibunduki
Bunduki
anaweza kaza
ile
hapa.
wapi wewe kavu una lolote?
mikubwa. Ndio tunaambia kushika bunduki sisi kitu gani tushashika sana.
Bunduki ya kwanza ni kumtandika ni Kidi.
Akifika Bigi mnamwachia, msikizeni Bigi kwanza.
Unajichanganya.
Bigi kafika mnamsikiza Bigi.
Mnapendaga ile wazawa ya zamani ile za chini. Eh? Sasa hivi inabidi uwe una mazao ya juu.
Unaona eh?
Eh?
Ndio.
Tunaenda yaani kubadilika kuwa container ni kitu cha kawaida kwa sasa hivi.
Ah?
Yaani?
Tunaenda zetu mbele, south nini?
Yaani kubeba nini?
Unabeba mzigo, napeleka mbele kule.
Sasa container ndugu yangu utaiba Bigi bwana naye. Container kubwa utalibebaje?
Sio unabeba
Huo ndio mchongo mwanangu, huyu si kavu huyu haelewi chochote.
Wewe kavu na ukipiga unabebaje container wewe?
Huyu boya huyu kavu mwanangu, lete mchongo dili.
Container umelijua?
Bigi. Container mwanangu la mizigo.
unakula unga, eh?
Haya.
Unakula unga tunaenda zetu kule, mashine, eh?
Haya, bebe
Mkono kama huu hapa.
Bigi anavyozungumzia mashine, mzania mashine ya kukoboa, ya kusaga. Umeelewa? Anapozungumzia container, mzania mi container ya kubeba mikubwa. Anazungumzia container kubeba mzigo. Anazungumzia mashine ni mabunduki. Msikizeni vizuri mimi
Kwa hiyo madili ndo tuletea sisi.
Yeah.
Eh? Sasa madili hayo ya kubeba unga na ya bunduki bali hiyo.
Nani? Usikilizeni, msikie natoka nini?
Tusikilize nini?
Mwe makini swala hilo.
Swala gani? Wewe
Bunduki mimi nimeshika sio Tanzania, sio Tanzania.
Kamata.
Hii Tanzania tatizo bunduki. Bunduki tatizo.
Tatizo wewe si balia wewe.
Tanzania bunduki mnisikilize.
Wewe si baharia, baharia umesema umeshika
Hii bunduki sio Tanzania.
Oe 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 oe.
Nimeshika
ushaua sana.
Mshangaeni huyu.
bunduki sio Tanzania. Mbona mnielewi?
Balia huyu.
Nimeshika bunduki sio Tanzania mbona?
Sasa unalia nini?
Sasa unalia nini baharia?
Nalia ndio sasa mimi nasikiliza mimi bunduki sasa.
Sasa si ndo baharia?
Analia.
Bunduki sishika Tanzania, Tanzania tatizo kushika bunduki.
Bana mpe.
Ah wewe angalia. Brother, bunduki sio Tanzania.
Sasa wewe ulisema basi tulieni basi.
Wacha popo, barida.
Kibonge mdudu.
Subirini nisikizeni mimi kamanda.
Barida.
Mimi ndo kamanda au sio?
Barida.
Sikiliza sasa hivi yule sio kamanda baharia muoga.
Nani wewe?
Auka barida.
Umesikia sasa?
Ubaliwa na baki pale.
Sisi mwanangu, sisi hapa 1 2 3 4 tutoe.
Dikteta tu. Ya, convoy. Ya.
Wewe mtoe hapo bunduki huyo bwana
Ya.
Nani?
utamalizana naye.
Ya.
Wewe bunduki.
Eh, kweli.
Ya.
Huyu atolee bunduki.
Ah, mimi bunduki hapana. Mimi ndio mambangie bunduki hapana.
Fanya hivyo kichaboi, fanya hivyo.
Kweli kweli kweli.
Toe, dudu.
Ya.
Eh.
Kibonge mdudu.
Toe mwanangu.
Pale na bunduki, bunduki ni bunduki hizo. Bunduki ni bunduki, zinaga mchina hizo.
Ushakusikia bunduki ya Mchina? Mimi nimeshika bunduki lakini sio Tanzania brother. Njoo na dili lakini sio za bunduki.
Baharia huyo.
Ah, wewe angalieni bunduki hiyo.
Unasikia?
Hapo nyinyi mnasakizia mimi tu.
Unasikia? Yaani mimi nimeshachokaga hapa, nafika hapa mnapiga dili, mnakuja mnaomba 100 100 100 ngapi?
Washika.
Mimi nataka tuwe tunapiga issue kubwa kubwa.
Balia, bunduki nao miliki simu kama hiyo.
Yaani mwisho wa siku wazawa mnakuwa kila mtu ana gari mzawa.
Kamata bunduki. Mimi baba nasema kitu kimoja. Oya.
Mimi nitakuwa lodi, napiga debe.
Oya, sikiliza. Sikiliza mwanangu.
Lodi.
Mwanangu, mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi labda uniambie mama sijui kafunga mlango. Mimi ni mtaalamu sana wa kubatua vitasa. Ah, hilo swala kubeba TV kama hii.
Au umejisahau.
Mimi swala hilo baba mimi siliwezi.
Bigi, Bigi.
Bigi, mimi nakuchana ukweli. Hii TV ya mwenyekiti. Unaona bwana?
Baba mpelekee mwenyekiti.
Uwezo wa kumdhulumu mwenyekiti, kumdhulumu mtu yoyote nao. Lakini bunduki huyu hapa. Baba ndio chukua.
Ah, wewe msema mambo hayo ndio nimekataa. Bana Bigi, sikia nikwambie.
Sema nini?
Hichi kijio tunalibu mtani kwa sababu gani? Sikia nikwambie. Hichi kijio cha mtani. Lengo la kuharibu mtani kwa sababu anatujua kwamba tunaunishia vijana.
Sasa wewe kwa nini ile baharia unalia kuonesha bunduki? Wewe umesema wewe baharia umeufanya mwingi, umeshika minini, si umesema umetuambia minini sasa hichi kidogo dogo.
Tatizo mmeshirikiana kunitupia mimi mzigo, mnasema eti bunduki nishike mimi,
Malizana naye. Oya, mimi ngoja nimpelekee jamaa TV yake.
Napelekea mwanangu, haina noma, haina noma.
mmeshakuzoesha bunduki.
Fresh mwanangu. Sema hilo urudi nayo sio kama
Mnarudisha kweli au?
Ah, hii inarudi.
Vitu vinarudi.
Chapa yani pesa tu ndio kurudisha.
Vitu vinarudi, yani kasoro pesa tu, vitu vinarudi.
Yaani hela, simu ni.
Mimi yani leo, yani mimi Kalokola sijui na Shimundu ndio akuniibia miti vyangu. Yani mimi hey, yani nampiga mtu panga.
Mwenyekiti, usio kama hasira zako kwangu. Twende.
Mimi nimechaguliwa mwenyekiti, mimi nimechaguliwa mwenyekiti.
Twende basi, twende.
Sio kwa sababu nimechaguliwa tu labda mzembe mzembe.
Twende.
Mimi nilishamkamata mtu.
Twende basi.
Nilimkamata mtu. Nilimfinyanga. Ndio nikapewa mwenyekiti. Sasa wale watoto wadogo tu Shimundu, Kalokola.
Ah, twende. Twende mwenyekiti, twende.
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 Unakumbuka gari? Shangaa kijana uishia kama kuku, mwingi mwelevu mwepesi wa kufogeti, misiki yake kamua kupika ugali mbichi, miguu nginja nginja sere kisagazabu.
Wewe ujue unamchokoza Kidi, ujue Kidi mwenyewe anaimba kinoma huyo.
Mtoto anazingua.
Mimi tatizo ni kichana. Mtakasirika maana ndo zangu ni kichana watu wananuna. Mimi si ndo.
Ndivyo Kidi.
Za saizi vijana.
Sawa vipi mzee?
Safi tu bwana. Eh bwana, nimekuja hapa. Nimewaletea ili sijui linawafaa.
Hiyo kwenye kazi iko poa yani.
Hili linawafaa eh?
Iko poa, mtest nalo, mtest nalo.
Hili nawapeni nilifanyie kazi.
Test nalo liko poa.
Sasa hilo nimekuleteeni nyinyi.
Tulia basi mwenyekiti, tulia.
wewe Kidi. Kidi mwenyekiti wetu huyo, muulize kazi kwa sheri huko.
Tulia kwanza na najua mwenyekiti nataka nimuonyeshe kalishika anajua kazi yake. Unajua?
Panga hilo. Ah, panga.
Muulize anakuja kwa sheri.
Nasikia vijana? Mimi nimekuja hapa, wala sikuja kwa ugomvi. Nimekuja hapa kuwa nawapenda vijana wangu. Nataka niwaeke ulinzi shirikishi. Mlinzi.
Wewe mzee sikiliza. Wewe ulizi wako shirikisho, sisi ulitupeleka shule kutusomesha mpaka tunapewa ulinzi shirikishi.
Hakuna.
Da mswaki yani.
Mzee, umesikia? Angalia, soma pale, umeona? Wazao tunarudisha kila kitu vilivyoibiwa nini kasoro pesa. Hiyo ndio hicho ambayo tunatakiwa sisi tuifanye. Leo soma mambo mengine unataka wewe.
Kweli mnarudisha vitu hapa?
Yaani kasoro pesa tu mpango ndio
Narudisha.
Sikia, mwenyekiti.
urudi.
Chukua TV yako. Chukua TV yako.
Mwa nini wewe? Mwa midevu kacha chatu beba
Chukua.
Basta basi kama umefuata TV chukua TV basi.
TV mkate.
TV nayo kichoko kiasi kimuuzia mtu hayuziki.
Hii
Hata watu tunatumia flat sasa hivi.
hamna tatizo.
Nenda.
Nataka kuniambia hatoi hata kiduchu.
Chana naye yule mzee ana kitu.
Na choko hilo hamna hela humo. Utamuuzia nani?
Wewe si kavu.
Nani kavu?
Zingua mwana.
Wewe kila siku ukienda zako hivi lazima uache makonde kwanza 5,000 bwala nini. Hebu fanya mpango wa buku mimi nikafanyia.
Wewe anaitwa wanafiki kijiweni.
Wanafiki vipi wote ndio nyinyi hapo?
Kaja kukisanua kwa mwenyekiti.
Wanafiki ndio nini?
Mwenyewe ndio umezingua bwana.
Wewe si bora ungesukuma tu ule
Mwenyekiti
Ndio mnasemaje?
mpango.
tunamjua kila siku nasema
Bora ungesukuma tu
Mnasemaje?
mwenyekiti bwana, bwana mbona umezingua?
hapo leo ujue. Oya balia. Sikia mwana. Ngoja kwanza sikia.
Kidi.
Nenda fanya hivyo basi.
Wewe unazingua wewe una nini?
Nitakuweka ujue. Nitakuweka kichango.
Fanya hivi.
Gusa tu nakupa ngumi moja chache. Mshazingua mnazingua watu wangu wanakuwepo hapo.
Kidi.
Yeye mshakuwa wale wale.
Oya Kidi. Anarusha huyo jamaa cha zake anarusha.
Mshazingua. Leo wote mnazingua wote hamna kitu.
Sasa useme hauna.
Sasa wewe nenda kule.
Kaa tu hapo, wewe kausha.
Hapo unaona unazingua wewe. Wote hamna lolote.
Niletea habari zako. Oya.
Wewe kana kwa spidi tena kama hiyo.
Ah, sikia baharia, sikia. Kama vipi mimi mwanangu kimpango wangu. Afu nyie hapo nyie si ndio mnaniona mimi.
Ngoja nikwambie jambo moja. Ujue mimi sio kama nimekataa kuja wewe kwa wazazi wako ama vipi. Gudi gudi. Mimi nimekaa nimetafakari. Kuna siku nilikupa picha ama vipi? Gudi gudi. Wakaiangalia wazazi wako wakasema huyu ni mtoto mdogo. Kumbe huu ni ufupi tu, mimi nimedumaa. Ndio kitu kama hicho. Mbona unakuwa hivyo wewe mwanawane? Mbona unakuwa hivyo wewe? Wewe unaijua soda hiyo? Unajua haki za hiyo soda mwanawane wewe mwanangu wewe? Rudisha soda hiyo. Hiyo imethibitishwa kisayansi na teknolojia hiyo. Wewe unajua soda wewe? Acha mambo yako, nitakuua mimi. Nitamuua kweli mimi.
Tunakubaliana. Tunaenda nyumbani lini au tutaenda?
Lini?
Mimi nyumbani kwetu ukituendea hivi tunaishia mlangoni.
Nitavaa hata kaoshi wewe.
Kaoshi?
Eti kaoshi huyu ndio kanichanganya. Mimi nitaazima hata visuti, tutakuja huko nyumbani. Unatingisha hii meza ni ya nini mwanangu mwanawane? Hii meza imekukosea nini? Hii meza nayo ni kiumbe hii. Usione hivyo mwanangu, meza ni kiumbe. Kwa nini unaipa shida kuitingisha? Utaondoka hapa. Mimi si nimekwambia naongea dakika moja na shemeji yako tunaondoka. Mbona unakuwa huna subira mwanangu? Unaonekana umenimind eh? Mimi nitakuua.
Tatizo mpenzi wangu maneno mengi. Kwa hiyo tunaenda lini?
Ah, kama kwenda mimi niko lazi, hata kama unasema leo ama kesho, mimi niko tayari bebi wangu.
Kweli?
Hiyo haki ya Mungu nakuapia. No. Sasa unafukuza nzi wa nini sasa? Unafukuza nzi wa nini mwanangu? Wewe unajua huyu nzi alipotoka mpaka unamfukuza nzi, unajua alipotoka wewe? Serikali wenyewe wamemweka nzi, wana maana yao. Dawa zitauzwa vipi kwa kipindupindu? Kuwa makini wewe. Usiwe mzembe mzembe wewe. Mbu kijana mdogo lakini kaeneza malaria, ni maarufu mbu. Fukuza mbu uonekane wa maana. Mimi nitamuua huyu.
Jamani, soda maji tu haya.
Uongo ama kweli? Gudi gudi. Na mimi nimemind kwa nini anafanya hivi? Tuendelee, achana naye. Mimi nakupenda sana.
Sawa.
Kiukweli mimi nakupenda sana. Yaani hilo nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu. Nitakuua. Nitakung'ata. Nyama binadamu ina chumvi chumvi. Nitamuua. Haki ya Mungu nitamuua huyu.
Sasa maji tu haya.
Nitamuua. Hata Bwana Yesu aliwapa watu maji kwenye kiu jangwani. Na Bwana Yesu kasema maji yasiguswe na mtu yoyote. Naona kwenye suka tu. Sisi wenyewe masela wa mtaa wa Kongo yani. Sio haina tabu. Unakaa unaweza ukadapia nika hela za kwako au sio bwana? Kuna vitu wewe vya kufanya. Yes!
Oi, watu wa keko. Oi.
Kocha. Wewe ya mtoto wa kike.
Baby, mbona sielewi?
Hao washikaji ndio wanajiita wazawa, washikaji ni waonevu.
Wazao ndo nini sasa? Mbona unalia?
Wazawa.
Mtu anachukua pesa hapa hapa kweli?
Na mimi nipo hapa. Kinachokufurahisha na wewe unajikaza kitu gani kinachokufurahisha wewe? Au sio? Tuondoke hapa, sio kwa
Sasa unalia nini?
wale ndio watoto wanafujo mtaa hapa, watoto ndio wazawa. Hawa ndio watoto wanafujo hapa mtaani. Ukisikia wazawa ndio hawa. Kwa hiyo hapa anaweza wakarudi time yote. Kama wamechukua pochi wanaweza kukuchukua hata wewe. Mimi nawajua wewe wenzetu.
Basi watu wakawa wananishangaa mimi hapa. Kama kaida yako babako nikazama dukani. Nikamwambia mwanangu nipatie. Unajua nipatie maji ya kufunga kama kawaida. Basi sio kandolo, maji ya unga yale ya kufunga, maji ya unga.
Aje kandolo ile.
Baria, katikati ambao anatupiga mixer kila siku wewe umezidi.
Maji ya unga. We vipi? Hakuna maziwa ya unga kwani?
Wewe kila siku
Bwana maziwa yanajulikana.
Maziwa ya unga sanajulikana. Na maji ya unga yapo, kitu sauzi maji ya unga yapo.
Sasa wewe maji ya unga baba yako. Oya balia.
Mbona umetaubishi? Unga wewe.
watu wana maboya kila siku wanatongopea wewe, wanatongopea.
Wewe uje kuona maziwa ya unga, uje kuona maziwa ya unga.
Sasa wewe unamuulizia huyo hapo.
Vitu ndivyo. Yuko fresh bwana. Mzigo umekamilika. Imekamilika. Na chukua namba simu yule dada. Kidi, mpigie huyo.
Abeza.
Mpigie huyo dada.
Mbona unazingua mwanangu?
Oya kipi tusimeka fresh? Oya. Unapoharibu unaangalia, si unajua eh? Wengine kwa watoto wa kitatu, wengine watoto zetu sisi, ndugu zetu sisi, kwa unapoharibu ulikuwa uangalie. Ujaribu vitu vingine.
Ngoja baba. Balia.
Kwa poa.
Balia.
Poa, tambaa.
Naenda hewani.
Poa poa.
Poa mida man.
Ah, anaharibu vibaya huyu dogo, anapiga roba mbaya.
Balia, ngoja ngoja. Ndio. Sauti ya utawala hapa Matembo kama kawaida.
Poa.
Wazee wa kazi.
Poa.
Kutoka mtaa kama kawaida.
Huyo hela kaacha au
We jana si ndio umesema umechukuliwa makwalukwalu yako?
Oya, sikiliza, ngoja amalize simu tutakujibu.
Kalokola si utulie kwanza.
Si ndio hivyo? Baridi we timba maskani hapa kwa wazawa.
amchangia ndimu sana.
Ukifika hapa nini mambo yote ile haina ngendembwe. Andalaini wako kulo. Hapo hapo beach boy mwanangu. Fresh fresh fresh.
Wewe Kidi.
Barida.
Kalokola tulia, bwana ulewi.
Kidi. Ah, kashaacha hela.
Mambo mengine ukija hapa.
Oya, si unaona mtu anaongea na simu, subiria
Ya.
Ah, kashaacha hela, mimi nataka nijue kaacha hela.
basi kama vipi amalize kuongea na simu ndio.
Wewe Kalokola bwana ulewi.
Anasemaje? Anasemaje?
Sikia, kaacha hela utaratibu wetu unasemaje?
Unasemaje? Hela ndio nini?
Mtu akija kuchukua mzigo wake lazima kwanza aache hela ndio mnampigia simu.
Sasa kama ningekuwa naongea na kingi yangu.
Hela hajaacha nitakuwaje naye? Pia.
Huko kuna makazi ya kliniki.
Oya, mimi kama vipi bwana naenda kujipoza wanangu, mimi siwezi kujua.
Wewe, oya acha mzigo.
Unataka
Ah, mnanitia ndimu kila siku.
Kalokola acha mzigo.
oa wewe kaa.
Mnanitia ndimu.
Oya Kalokola acha mzigo, usikie.
Mwanangu, oa, oa. Jua vipi? Nisikilize kwanza, usinione sharobalo. Mwenyewe tunajuaga tulikuwa tunamkazia mtu. Lete mali.
Malizana bwana mdogo.
Lete mali wewe, usiniletee habari za mjomba, mjomba kitu gani?
Vizuri Kalokola unazingua.
Mwanangu nitakudhalilisha ujue.
Kalokola unaboa.
Achia kitu.
Kalokola unaboa. Kalokola unaboa.
Haya, nenda na safari zako basi.
Unaniletea habari gani? Ah, tembea unakotaka kwenda.
Ondoka.
Aha, kina baba.
Karibuni.
Karibuni jamani.
Karibuni.
Hakula tu baba. Ah, kisha sogea, sogea. Sogea tu baba, sogea. Hapa nyumbani bwana.
Pilipili ipo pilipili?
Ah, pilipili baba. Mpe pilipili.
Pilipili kale ngamchukulie.
Ngoja kaa, ngoja nichukulie. Baba. Karibu hapa nyumbani baba.
Kuleni tu.
Letee ya kuwasha.
Dogo.
Tusameheane baba, tusameheane.
Dogo unataka nini dogo maisha unachekacheka.
Na yako kwenu eh.
Unacheka nini?
Na yako kwenu.
Unacheka watu wanakula. Wewe unafundishwaje?
Au umeshiba dogo?
Huyo hana hata neno huyo. Huyo.
Changanya na mlenda hii.
Unafundishaje wewe?
Naweza kuna kushikiliana nendeni.
Karibuni, karibuni. Karibuni eh?
Ah, sana sana.
Hapa nyumbani bwana.
Ah.
Eh. Wapi? Umesubiri waondoke ndio uje.
Umesikia mwanamke? Wewe ndio mwaita wale.
Mimi?
Sasa nani? Na bahati yao ningewakuta hapa, ningewalima sululu.
Mimi no.
Eti naomba pilipili, nataka pilipili. Nataka pilipili hapa kwako.
Leo na shida na njaa.
Sasa samani
Vipi baba?
Ah, karibu baba.
Karibu.
naenda shamba au?
Ah, nilikuwa nataka nikafue nazi kidogo.
Karibu baba.
Haya baba. Karibu sana baba.
Karibu sana.
Nimesahau.
Nilikuwa nimeleta pilipili nikajua hapa.
Ah, basi poa.
Karibu eh?
Karibu sana.
Haya.
Karibu.
Karibu sana. Umesikia mwanamke?
Nini?
Sasa nakwambia nakupa talaka.
Mimi
Na yule karudi.
no, mume wangu nipe talaka mume wangu jamani.
Nitakupa, usinipigie kelele, umesikia? Sasa nakwambia hivi, leo hii unaondoka. Nakwambia hivi, unaondoka wewe na huyu mwanao.
Sasa mume wangu mimi hawazaa, mimi niwaleta mimi, wewe mwenyewe wazaa.
Usindani nitakupasua sasa hivi mimi.
Lakini si unajua talaka kwa ajili ya jamani mwanangu ana jamani.
Wewe.
Kwani jamani lakini kwani hao wazao jamani, yaani tena sikubali.
Bwana Alphonse. Mwenye nyumba. Ehe. Ah.
Tena.
Aha.
Umerudi tena?
Nimerudi bwana.
Ah, karibu sana.
Unajua baba, nimejaribu kucheza kidogo na terminal. Ushaona bwana?
Ndio.
Unajua wale madalali kidogo wanakuwa wana akili, afu wanapenda sana mteremko.
Najua hilo.
Maisha ukitonga hawajajenga nyumba wala hawajabeba tofali lolote kwenye nyumba yako, lakini bado wanataka hela kupitia wewe.
Najua.
Wanaishi mjini kama mateja ambao wanapiga debe, ajaze gari apate 300 au 500 kwa kulingana na abiria jinsi anavyoingia kwenye gari.
Apate 300. Ah. Kweli.
Ushaelewa vizuri? Ndio maana pale mara kwanza kati najifanya ile kama sikitaki chumba. Umeona? Kumbe chumba mimi nimekitamani na nimekipenda.
Ni kweli nilikuona na nilihisi katika kile ulinikonyeza kidogo pale.
Ndio. Ndio maana kule nikawageuka nini, nikapiga damu nimerudi.
Hapo naam.
Kwa chumba mimi kumbe nakihitaji kiukweli.
Ndio.
Angalau pale kwamba najifanya oh chumba sijui sikihitaji na nini na nini.
Kweli. Alafu kwa namna moja nyingine umenisaidia hata mimi kwa sababu wangepiga kwangu, wakapiga na kwako, alafu mwisho wa siku nyumba kama ya kwao vile.
Wewe unaona kunijua kama mimi hapa mjanja. Wanasema kwamba mjini shule.
Mjini shule.
Sasa mimi ujie form 6 town hapa.
Na kweli.
Sasa chumba mimi nakihitaji.
Ndio.
Angalau nimechunguza chunguza kidogo choo naona kama kimejaa.
Hiyo kawaida, choo kimejaa.
Choo kimejaa. Alafu kidogo cha chumbani pia nimeona kuna crack.
Kweli, kawaida.
Kiasi kwamba pale hata panya, kunguni, mende, nyoka kapenya, lakini kuna damba sasa ngapuliza kidogo akatulia.
Unajua nyumba zetu za Uswahilini bwana. Hamna tatizo. Yeah, ndio.
Sasa baba, labda ungenipa labda masharti ya nyumba labda hivi.
Hapa hakuna masharti yoyote. Mambo yanaenda sawa kabisa, ni issue ya kuamka asubuhi na kufagia, pia kumwagia kule chooni kama kuna mazazi, unajua tena kidogo mambo sio mazuri. Kumwagia maji, basi masharti mengine hakuna kabisa.
Kufagia na kuposea nzuri. Sio maana kwa sababu mimi sina mke. Mimi napenda sana mirupo. Mimi mtu wa mirupo. Zile ingia toka, zile ingia toka.
Milupo najua nyinyi vijana yeye.
Leo nimeingia na huyu, kesho nimeingia na huyu.
Vijana ndio mambo yenu haya.
Vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi naweza kama nikalipia hivi. Kulipia hapa itakuwa bei gani?
Kuhusu swala la bei, nalipa shilingi 20,000 kwa mwezi.
Kwa shilingi 20,000 kwa mwezi mara miezi 6, 120,000. 120,000. Kwa hiyo nikukabidhi 120,000.
Hapana. Hapana. Kwa mimi nyumbani kwangu hapa ni shilingi 20,000 kwa mwezi na siwezi kuchukua hela nyingi kiasi hicho kutokana na matatizo ya nyumba yangu. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi nalipa 20 na unapoingia unalipa 20, ndio mkataba wangu unavyokwenda. Safi kabisa. Kwa hiyo kazi kwako, ukifika mwisho wa mwezi ukaona imekushinda, kigulu na njia.
Na slide hapa.
Umeelewa eh?
Hapa na slide. Kweli nakwambia hapa mimi na slide kitonga na telemba.
Hapo na slide eh?
Kwa mwezi mwezi inakuwa nzuri sana. Kwa sababu mimi pia nafanya kazi pale mahakama ndizi.
Inakuwa nzuri eh.
Mahakama ndizi pale mimi ndo hakimu. Mimi ndo nahukumu ndizi zote zinazoingia kutoka mkoani zikiingia pale sokoni, mimi ndo nasema wewe jela miezi 6 kwenye nyumba ya bwana nani, wewe jela miezi 2 kwenye nyumba ya bwana ndizi mzuzu, ndizi kimanga, sijui ndizi zote zina zote.
Oh. Jela. Wewe mtu mzima wewe. Zote unahukumu hizo Karibu sana bwana.
Mara kwanza unajua mimi nilikuwa nipangaga Masaki kule kwenye nyumba ya bwana mkubwa. Marehemu mwalimu. Sema kule sasa nilikuwa pale mimi nilikuwa nalipa milioni 6 kwa mwezi. Ila sasa kibarua
Milioni 6.
baada kuna nini? Baada kuota nyasi ikabidi hii lini?
Oh, mzazi. Habari ya leo.
Habari zenu waheshimiwa.
Safi hivi hali?
Safi wanao.
Salama. Hawa ndio waheshimiwa wa mji.
Naona bwana kachukua hela.
Hawa ndio, hamna tatizo waheshimiwa.
Kuna tatizo? Ah, basi poa.
Yaani hapa uhuru kabisa.
Karibu kiongozi. Karibu.
Karibuni tena waheshimiwa eh.
Karibu haya.
Karibuni bwana. Mwenzenu tunapangisha.
Mimi nanywaga saluni,
Kuna tatizo labda?
Hamna tatizo waheshimiwa. Yaani nyinyi wafalme kila kitu nyinyi ndio mnajua.
Hamna neno. Ndugu yangu poa.
Mkataba mjaniandikia mkataba.
Hao ndio wafalme wenye nyumba.
Oya mkataba jamani, mkataba. Ya baba tuandikiane mkataba. Kwa sababu hela umewagea wale wanao pale.
Nini?
Nimekuuliza wanao, umeniambia wanao.
Wanangu?
Ndio.
Wanangu nimewazaa wale.
Sasa umewaza wewe si ndio umeniambia ni wapi baba?
We. Naomba uishie hapo hapo. Umenipa hela udai mkataba ndani ya nyumba yangu.
Basi ni kama nakupa mimi, nakupa wewe umeniambia ni wagee wale.
Umewapa mwenyewe kwa ridhaa yako. Wale ni wauni wa mtaani, wakorofi wakorofi hapa. Umewapa kwa ridhaa yako, sio kwa ridhaa yangu mimi.
Naomba hela yangu.
Sina hela yako. Na tena haraka sana naomba uondoke ndani ya nyumba yako usikuitia polisi.
Mzee usinichukulie mimi kolo. Uliza Tanzania kamanda wa wagambo kitaifa nani?
Umeshindwaje kwenda kuwavuruga sasa kama kweli kamanda wa gambo?
Nimekuheshimu kwa sababu wewe mzee wangu.
Tena kwa taarifa yako mimi wale ndio wao wananiogopa. Mimi ningewavuruga vuruga na kuwapasua vichwa.
Basi mimi naomba hela yangu baba.
Unaomba aondoka haraka sana wewe.
Baba naomba hela yangu.
Hujanipa mimi wewe mwenda wazimu.
Wewe baba vipi bwana?
Baba yako nimekuzaa mimi wewe.
Hauwezi kunizaa baba, anaweza mama.
Kwenda zako, ondoka haraka. Nitakupeleka kituo cha polisi haraka ukaenda. Wewe niache kwanza hivyo, ondoka.
Mzee naomba hela yangu wewe.
Mzee nani? Baba yako mimi.
Mzee naomba hela yangu bwana. Wewe mzee. Sasa usinigee hela yangu jamani, wewe mwenyewe si ndio umeniambia niwape hela na mimi nikawapa hela. Sasa kwa nini unakimbia ndani hapo na chumba gani kenye kiza unataka kueleweka hii nyumba? Baba usinigee hela yangu baba eh? Baba. Baba. Usilie. Nenda kusemea kwa baba. Kwa baba. Nenda kusemea kwa baba.
Tieni.
Wow. Jamani.
Niambie.
Safi za masiku.
Nzuri upo?
Nipo namshukuru Mungu alhamdulillah rabbil alamin.
Jamani, umepotea.
Bwana we acha mihangaiko ya dunia hii na maisha jinsi yanavyokwenda. Wacha tu tupotee mama yangu.
Da.
Mpenzi wangu wa zamani.
Niambie. Na
Umenenepa.
Niambie ndugu yangu za maisha.
Bwana nilikuwa natafuta tafuta chumba kusema zao kweli. Kuna sehemu nikapata lakini nilipata na maswaibu. Pata maswaibu pale, kuna vijana wametokea wanajifanya wao ndo wao. Wakaja wakanipola ile hela na mwenye nyumba naye akanichenjia kwa sababu nimepola mbele mwenye nyumba.
Aise.
Huko kumitaa juu juu huko. Ndio sasa nimerudi zangu hivi, nikakaa nyumbani kwanza niangalie plan B.
Afu Tini. Mbona umepotea sana? Eh?
Sasa nikutafute nitakuonea wapi? Mimi namba sina, simu yangu mimi ilipotea, namba yako kila nikitafuta, nikijaribu kutafuta hata Google sikupati, nikiingia Facebook sikupati, sijui umebadilisha jina. Maana siku hizi mtu unaweza kuwa na jina lako la kawaida kama hilo Ala, lakini ukiingia mle wangu umeandika jina lingine, Ala 14, Ala 16, nashindwa kukupata. Bora unaandika jina moja kwa moja lile lile Ala Emmanuel ningekupata. Maana mimi naandika sana Ala Emmanuel.
Haya, tatizo lako wewe umenisusa sana. Eh? Yaani ungenitafuta mimi shida zote wala usingepata hizo. Eh? Kwa sababu mimi pale nyumbani na nyumba kubwa tu ya ulisi.
Ila swala kubwa sana kama nikienda kukaa kwenye nyumba ya ulisi, unihakikishe kwamba usalama upo na nyumba yenu ya ulisi hamwezi kuiuza. Au kama unataka kuiuza tufunge ndoa mapema, nijue na mimi katika mgao nimo.
Haya, mimi nakuhakikishia sasa.
Uogope mtu?
Pale nyumbani kuna usalama. Ondoa shaka.
Kweli?
Eh.
Ala.
Mimi mwenyewe.
I trust in my life and always every day.
Umeshaanza.
Na slide.
Tena.
Sasa Sawa, ndo walionikaba hao. Hawa watu sio kama wamenikaba, ndo walinichukulia hela hapo kati nalipa hiyo kodi. Ndo wale pale manyang'ao wakubwa wale.
Wanajiita wazawa.
Wazawa wa nini? Manake nini wazawa?
Ni historia ndefu. Haya, tuende zetu nyumbani.
Kama kwenda sawa tunaweza kwenda, lakini sio kwa njia hii.
Mbona sisi tunapita hivi?
Tubadilishe njia mama wewe bwana.
Wenyewe wamepita hivi, sisi tunapita hivi.
Sina haja ya kwenda huko, tufanye huku mbele kama kuna traffic, alafu wewe huna leseni gari lako bovu. Turudie huko, tupite roundabout, tuzunguke turudi. Twende huko kwenye hiyo nyumba yako, lakini sio kupita tena njia hii. Please, please call me.
Haya baba, nimeshakuelewa. Basi twende.
Haya twende. Wale washenzi wale. Nyumba nimeiona bebi wangu, ex girlfriend wa zamani. Nyumba iko safi sana. Hebu tukae. Hapa pazuri sana. Alafu nimepapendea. Kuna rangi kidogo ya wapinzani wangu. Yaani rangi nimependa kwa sababu kuna rangi kidogo ya wapinzani wangu.
Sawa.
Safi sana. Pako safi, hata chumba kenyewe nimekiona kina gypsum.
Unaona?
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakipenda kwa sababu ukiwa kuna gypsum kunakuwa hakuna joto la ovyo.
Yote ulisababisha wewe kwa sababu umehangaika huko mpaka watu yani wamekupola hela. Wakati mimi nipo hapa.
Ndio kuna kitu kimoja nataka nijue pia. Yule ndugu wako ana uhuru gani au ana nafasi gani hapa mtaani yani? Huwa anachukua kodi kila nyumba au inakuwa vipi? Yani yeye kama nani hapa mtaani?
Hii ni askari ya shirikishi.
Askari shirikishi? Polisi jamii yani.
Polisi jamii. Na kusema hizo hela hizo, yeye ambavyo mimi najua anatembea kila nyumba. Sawa? Anachukua pesa. Kila nyumba anachukua pesa.
Ni kama ushuru.
Kama ushuru.
Sasa. Kwa ushuru kila nyumba hapa kwa mwezi wanaweza wakachukua labda kama 20,000, 20,000.
Inawezekana ikawa 20 au sio hapo. Inategemea na nyumba yenyewe. Nyumba hiyo ina watu labda zaidi ya watano, inaweza kufika. Lakini kama mpangaji labda mmoja wawili au mwenye nyumba mwenyewe, haiwezi kufika kiasi hicho.
Yaani mpaka nimesikia kiu.
Kiu tena baba?
Yaani kiu kimekuja chenyewe.
Cha soda, cha maji au Maji, sio soda.
Maji tu. Maji tu, soda inachelewa kuisha.
Haya.
Nimepapenda sana, kuna hewa hapa.
Haya.
Nimegongwa na nyoka tena, endelee kukaa. Nakaa nani hapa safari na mziki.
Halo. Vipi baba? Nini?
Safi.
Kulikoni sasa watu tunakimbia?
Hamna nipo baba.
Hebu njoo. Toka hapa.
Hapa.
Mwanangu unakimbia nini hapo unaruka na mazingira yanaonyesha kimbia. Vipi? Basi mgeni wetu sasa, mgeni unakimbia tena.
Nimekimbia wapi baba? Nilikuwa naangalia mazingira kidogo.
Tumetambulishana, umejua labda mimi nani, nasikia na nini, alafu kitu kingine.
Mdogo wake huyu.
Sasa
Wewe mkubwa, mdogo.
Sasa unajiongeza sasa. Sasa unakuwa namna gani?
Ngenga hivi.
Sema nini? Wewe mgeni lazima ukaribishe, au sio? Viatu kuna joto hapo, unaingia ndani umechafua nani atapiga deki sasa. Toa raba, vaa hizo ndala kidogo miguu ipate hewa.
Baba unajua afya wewe. Afya ndio inapotakiwa hiyo. Na socks hapo.
Sio mbaya, ili miguu ipumue. Mambo ya afya haya.
Pate hewa kidogo.
Pate hewa.
Unaweza ukakaa muda mrefu hivi ukavua ukaanza kunuka. Labda kweli bwana.
Hapo hapo siku ngapi hapo?
Na ndo nahamia hapa, nakaa hapa hapa maisha yote. Mimi hapa si nilikuwa mpenzi wake dada yako.
Kwa hiyo bwana shemeji.
Mimi shemeji yako yani.
Sio mbaya.
Hivi hapa hivi. Ngoja niviweke tu ndani.
Sasa vipi? Wewe si mgeni, mbona unaona unashindwa kuelewa? Wewe si mgeni au? Wewe si shemeji yangu.
Ndio.
Sasa wewe utajua hivi nakaa.
Sasa naingilia na nini baba? Hili joto sasa inaingilia na nini?
Lazima ukaribishe wewe sasa vipi? Unaona na wakati.
Hii mbovu nimeivaa tu kwa ajili ya kuangalia na kufanya mazoezi nataka nisauni.
Naweza kupelekea kwa fundi. Kwa fundi nipelekee.
Kuna fundi maeneo haya?
Mgeni basi kuhangaika yeye bado mazingira hujajua. Sema nini bwana shemeji? Utoe nauli kidogo.
Ah, baba. Nauli tena. Wewe umekuja kuchukua pale hela ushuru, sijui ulinzi shirikishi asubuhi pale jamaa mimi nikawapa jamani kwa mzee nani yule mzee Alphonse.
Ah, hakuna tu sima kamanda eh? Unatuelewa eh?
Ameniambia zako.
Si walinzi, si wazawa.
Najua wazawa hao wazanye, mmezaliwa na mtanye.
Sema nini bwana shemeji? Usimwambie dada yangu kama nimejitolea, kazi nimejitolea.
Mie
Eh.
wala abadani asilani siwezi kumwambia, nimwambie dada yako mambo ya kiume haya bwana.
Sawa.
Tamwambia dada yako bwana. Mimi na wewe mashemeji tuna tu kwa hiyo mimi yani
Eh. Poa basi.
siwezi kusema.
Tini.
Ati ni nani toka kwa nimeibiwa vitu vyangu mimi. Ameniibia vitu vyangu brother yako. Anaenda kulinda ulinzi gani huo?
Tini. Wewe mdogo wangu ana tabia hiyo. Alafu unanivunjia heshima.
Amechukua viatu vya jirani nimeazima mimi vile amechukua.
Sasa Tini, subiri.
Amechukua koti na saa yangu.
Wewe ni mtu mzima, eh? Unalia unatoa machozi, eh? Kwa nini umemwachia viatu? Eh? Kwa nini usimpokonye? Anakuvua wewe viatu wakati wewe mtu mzima bwana. Eh?
Kana anaenda kulinda eti.
Anaenda kulinda wapi na viatu?
Wasema bora ulijishirikisha bana niibia anajiona hapa.
Nilijua wewe ni mjanja, lakini wala wewe sio mjanja. Ah, baba. Basi mdogo wangu.
Toka huko mbele zako nani?
Ah, walija kukubembeleza hao? Ah?
Tena kusemaje mimi nyumbani?
Basi mdogo wangu.
Sio ukweli.
Haya, jinga wewe, mimi nijua mwanaume wa shoka kumbe hamna lolote. Mwangalie. Utaona.
Mwanangu, jana nimecheza mpira dakika 189.
Umecheza uwanja gani wewe mwanangu? Wewe mwana miguu yako mwanangu ukitimba uwanjani tu lazima watu wakimbie.
Sio boli, yani boli lile weka tuweke.
Eh.
Bola akajichanganya.
Ah?
Kanikatitia mbele nikamwambia tulia mwanangu.
Akamtuliza.
Nisaulie.
Ah.
Tukijishaulisha sisi tunakusaulisha tunakukumbusha.
Kama la mwanangu ishati nakumbuka mzee nani? Ya mzee Kikwai.
Sasa uliza nimemtoa mtoto nikaja na mchumba wake. Oh, mchumba nikamwambia wewe balia. Mimi nataka hicho tu ulichomnunulia mchumba. Na nikubali mwenyewe.
Hodi. Hodi.
Kama kawaida.
Hapana 60 urefu 76. Mambo zetu tu na wewe mambo.
Vipi mama, umepotea njia?
Hapana, nilikuwa nataka
Na umefika ndo hapo.
nilikuwa namuulizia mzee Baharia.
Mzee
Baharia.
huyu anaitwa Balia, huyu Balia, mimi Balia, huyu Balia, huyu hapo Balia. Huyu Balia unamuuliza yeye yupoje? Ama vipi?
Balia.
Vipi vipi mrembo?
Yeah.
Ah. Mzee mzao.
Ah. Huyu nani kwako?
Usimtewa mzee wa kazi.
Ukakuibia nini kwanza?
Hapana, ni babangu mzazi.
Ha? Sio kusaula babako.
Ni mwenye sura mbovu namna hii anazaa mtoto mtoto. Dada tafadhali. Mtu ana sura mbovu mbovu. Ni babako huyu?
Yaani huyu hapa baba yako, yaani mzuri mwanya, watu sisi tunamtamani mwanya.
Huyu.
Yani. Akichonga ndo anaonekana.
Sister. Subiri kaa hapo. Pisha pale.
Tumpishe au si?
Subiri.
Kwa mwanangu umenitoa vyeo nini unaniona mimi kwa sababu kabilikimo.
Unakaa hapo mwanangu. Unakaa hapo.
Joka.
Wewe si yangu.
Japo ametupitia msemo bishana bishana.
Baridi nyinyi nawajua.
Mamito.
Nyinyi wazee wa kuona mwezi.
Babako, sikiza, babako sasa kana sisi, sasa sisi ni na sisi babako mwenyewe muone kama sisi.
Kaa
Kaa hapo. Hapa ofisi umefika.
hapa
Huyu anasema eti amini kama mwanae.
Kaa hapo. Muda huu umefika.
Wewe unajua shughuli mkubwa ule. Yule je shughuli mkubwa ujue wewe.
Hapo sasa wewe una bahati.
Ah, so anakuwa wanawake ni mama yake.
Unajua wewe ndani eh?
Huyu eti huyu aamini, mwamba aamini kwamba huyu mtoto wake yule mwamba. Hao watoto wanakuwa mapema wanawake tofauti na sisi vijingo.
Wazee. Yaani.
Oya.
Ah.
Hiyo.
Mambo ni aje?
Mwanangu.
Hey.
Barida.
Vipi kapigwa wapi?
Ilala.
Pigwa Ilala.
Ah, Ilala.
Eh.
Apigwa mbele huyu.
Mnaweza. Nani kampiga saa ngapi?
Ah,
Ah?
Saa ngapi kapigwa?
kaja. Kapigwa na Mudi Kijino.
Mudi Kijino.
Mida saa 2:02 Mudi Kijino kafanya yake.
Eh? Wanamwa kina dada anawezwa.
Sikiliza balia. Wewe utakuniambia huyu umjui au unatuzogoa watu hapa.
Nishamsaidia.
Usi mwanao kaja muulizia, anamuulizia mzee Baharia.
Ni wote si wanangu au ni wote sio wanangu?
Haya ni mwanao kumzaa.
Nishamsaidia au ndio mnataka mpige juu kwa juu mzigo?
Asani Yusufu. Nani?
Ndio yeye baharia.
Asani Yusufu, narudia tena nani?
Ndio yeye baharia la undani.
Au wewe ujifikirie kwanza. Hii picha ilikuwa wapi? Hii.
Sio uongo eh.
Hiyo wapi?
Nakumbuka.
Hii kitu nakumbuka nipo Nairobi yani hapa ndio nilipokuambia nilipopiga mzigo nikaondoka.
Ah.
Ndio hapa.
Sasa huyu ndo mwanao mwacha Nairobi ndo huyu.
Si mnakumbuka hiyo? Eh? Marahaba.
Kashuka sura kama Pilitoni maraba.
Sasa mimi Nairobi sikuwa na mtu, sasa ndio mnaponichanganya.
Ah, mkumbushane nyinyi sasa sisi.
Sasa wewe tukuchanganye zege. Sasa tukuchanganya.
Wewe mtoto wa nani? Mama Vanessa.
Ah.
Ah. Mama Vanessa, kitu Mombasa.
Pengo kama mlango sijui mwani.
Bwana Mombasa kama nilivyowaambia mimi nilipitia Mombasa ndio chukua boti yani ndio nilikuwa na mama yake huyu yani.
Ah. Kwa hiyo damu yako mwanangu.
Eh?
Damu yako.
Ah, mama yake ndio anajua yani.
Ah.
Sasa mbona unakataa jengo, sikatae jengo, mtoto kaja kukutafuta.
Mwanangu.
Kaja kawandewa hapa, afu na mtoto mkali mzuri beautiful.
Mwanangu da.
Mwanangu yuko poa.
Ah, kama babake.
Yuko poa.
Mtoto kafanadi ngozi.
Nikamua nije kuulizia hapa.
Yaani hapo potea, yani kwamba hapa akipotei kitu yani kama unavyoona umemtoto babako ndani ya wazao umepata na hapa yani wazao hapa ni mimi ndio mwanzilishi na mimi ndio mzao mwenyewe.
Ah.
Yaani ukisikia wazawa ndio mimi baharia wazawa. Yaani hapa nakufahamisha mtoto wa ndani ya ndoa nani, mtoto wa nje ya ndoa nani, wote nawajua. Nangu hawa hauni tu asikoze chochote.
Baharia, Baharia. Baharia. Ah, kwanza nimchane Baharia,
Sisi.
Sikilizeni, wazawa sikilizeni.
Baharia ujue Baharia nongwa hiyo.
Ni wote wanangu na wewe dada yenu.
Baridi.
Ah?
Ola, mbona
Nongwa hiyo Baharia.
Kwa hiyo mnachofikiria nini nini?
tudadidisha? Oya, sikiliza, mbona tudadidisha?
Oh.
Nasema vipi ni
Tudadidishe.
Nongwa hiyo.
wote wanangu na huyu ni dada yenu.
Nongwa hiyo.
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma.
Hiyo nongwa hiyo, nongwa Baharia nongwa hiyo.
Mamito. Poa, sema ni balia.
Asante.
Fresh eh? Oya. Niwekeze.
Wanangu kuongeza hii bora nigonge mwenyewe kuliko kuweza wewe.
Ah, balia nayo unaweza, kwani huwezi kuweza wewe?
Mwanangu ananitukana mwanangu wewe.
Wewe zako si vichache.
Sema fresh mwanangu.
Oya, amenitukana.
Anasema mtoto kajiita
Amenitusi.
Jali, mimi
oya.
Sasa mimi nakula kiapo.
ndo brigadier.
Nakula kiapo.
Kalo.
Baba.
Unataka kufanyaje?
Mimi si
Nastahili? Ah, nastahili?
unastahili.
Nastahili sistahili?
Unastahili.
Chombo kinanifaa kinifai.
Kinakufaa.
Balia piga huwa na huwa pale.
Nisikilize.
Siko umenielewa. Kwanza una bahati. Nimekutana na mtu mmoja ambaye ana future ya maisha. Sijui kama nikizungumza kama unanielewa, sababu ukija kuangalia hata rangi ya kwangu na mimi tunaendana, unajua. Tunastahili kuwa mke na mume, sio mtu na bwana wake. Sio kama unanielewa, sio kama unanielewa. Stahili kuwa ukisikia mke na mume ndio kama vitu kama hivyo, unaona bwana. Siku hiyo ukanikuta siki unioni na kula ganja, sometimes nalipuka kama hivi yani. Najikataa. Yaani nachafuka, nakula madini. Unaona bwana? Yaani napania, yani na panic. Unaona?
Haki ya Mungu. Hivi wewe?
Isa ni
Tulia kwanza. Hivi unanichukuliaje kwanza?
anakuchukulia kama mke na mume, yaani anakuchukulia my baby, my sweetie, my sweetheart.
Wewe mke na mume, mimi na wewe.
Unaishi ndani, unapika na kupakua. Yaani ukiambia mimi masuala kuna nini natulia yani. Mimi sijawahi kutulia hata siku moja yani. Mimi nimeanza kuvuta bangi toka niko tumboni mwa mama yangu, mimi navuta bangi. Nilikuwa mweupe kama wewe.
Sasa kwa bangi zako hizo bangi zako mimi zinanihusu nini?
Ila ganja zile ndio imenifanyia rangi ikapotea. Ha?
Hizo bangi zako mimi zinahusu nini?
Ah, si maisha. Yaani maisha, unajua maisha yanabadilishwa wakati na mtu na mtu, unajua.
Hebu kuwa serious, umenitia nini hapa? Kuwa serious.
Lengo ni hivi. Na dhamira na nia ya kuoa.
Niwe nini?
Tufunge ndoa.
Yaani kweli umechanganyikiwa.
Tubadilishe maisha.
Hivi ukiniangalia mimi kwa jinsi nilivyo, naenda na wewe?
Kwa Tunaendana vipi sasa?
Naendana nawe kivyo vyote, kiumri, kimapenzi, kivyo vyote vile.
Kariakoo, Posta.
Naendana na wewe.
Yaani hapo umenichanganya, yani tunaenda wapi yani?
Nakuchanganya.
Tunabaki hapa, tunaenda wapi yani?
Uko kote nikotoka siona wanaume. Au nafikiri mimi nashoboka shoboka hivi hizi nguo zako nyeupe ulizonivaa na mimi ndo nitakuwa na wewe. Ha? Yaani utafikiri maiti iliyofufuka kaburini.
Niko kwenye jeneza hapa eh.
Eti fyoko fyoko fyoko.
Hizi nimevaa sanda. Hizi sanda.
Bora afadhali maiti iliyofufuka kaburini kuliko hata wewe. Wewe unaona wakuja kuwa na watu wenye hadhi zao.
Dada, naomba nisikie. Unajua hata mimi ni binadamu.
Usinipotezee muda wangu. Naomba niambie kilichokufanya uniite.
Yaani bora yaani hizo najua ngoja nisikilize. Mimi lengo langu ni moja, lakini kwa kuwa nishakugundua kwamba wewe unitaki, umenituka, yaani unajua umenitusi. Na bora ungenitafuta njia yoyote ukaigundua kama na mimi ni binadamu, ukanidanganya danganya, ukaniongopea ongopea kuliko kuniponda kama ulivyoniponda.
Mpumbavu mkubwa, huna haya, huna haya, huna.
Umesikia baba? Huyu ndo mwanangu. Mwanangu, huyu ndo mwanaume anafaa kukuoa wewe. Achana na wale wauni wauni, wale wauni tu. Hawana chochote maisha yao mimi najua.
Sawa kabisa.
Huyu ndo mwanaume wa kukuoa na huyu ndo atakuwa kuoe wewe. Na mimi ndo nimemchagua. Baba, binti unamuoa.
Usiwe na maneno mengi kwa sababu mtoto nishamsoma na macho yake ashaniambia kila kitu kwamba ni mrefu afu amenielewa vile.
Ndio unajua bado maana kuchagua.
Kwa hakikisho tu sherehe itafanyika. Na siifanyi ukumbini ndugu yangu, nitaifanya hadharani.
Baba, wale watoto mimi nawajua baba.
Duniani mwangu.
Wale watoto mimi nawajua kwa kusema ukutane nao uso kwa uso wa kutoa nishai. Mimi si nao pale.
Serikali iko kwenye kiganja ndugu yangu.
Eh?
Serikali kwenye mambo ya ngawila haiongei kitu kwangu. Yaani nikutoe futo futo ndugu yangu.
Baba. Baba, kama umejiamini unaweza kuimiliki serikali iko mkononi kwako, shughuli fanyia pale nyumbani. Mimi nguvu za maarifa, uwezo wa maarifa huo upo.
Kunjua lo.
Ila uso kwa uso na wazawa, hiyo ni ngumu. Mimi nawajua watoto wanapiga vibaya.
Kwa vile naitwa Nyamiela, mtu ambaye anapenda sifa kwenye swala zima la pesa, na pesa mpaka naumwa. Sasa nikuhakikishia kwamba harusi itafanyika kwa sababu serikali iko kwenye kiganja chao.
Vifaa tuite tena.
Ndani ya wazawa kampani yenu yani. Vipaji visikosekane.
Mbona mwenzenu naimba eti bado amenuna, we pembeni wamekaa ya kwangu kuyasema, siogopi kuchana, ndio maana ninawaimba wabaya wale na damu hawana wema.
Udadadeki. Ulaya ile boda tu boda, komando hilo kama kawaida. Na wachana kweli hata.
Wazawa.
Wazawa ndo sisi.
Wazawa, wazawa.
Ndo sisi hapa.
Umesikia?
Ya
Angalieni. Nitamuumiza mtu.
ya ya.
Umesikia wazawa? Sipendi masana familia yangu. Yaani sitaki kutana. Umesikia bwana mdogo? Umesikia wewe Kalokola? Yaani sipendi kabisa. Wewe nishambe dada yenu, mbona mnielewi? Nitakuja kumuumiza mtu. Nitakuja kumuumiza mtu, umesikia? Sipendagi masala ya familia yangu. Mwanangu haolewi na wauni. Asoe Kalokola nitakuumiza. Mnielewe. Sipendi masiala. Anaolewa na mtu mwenye pesa zake. Umeelewa wewe? Sitaki kuwa mtu Tanzania. Kila nchi nishaua mtu. Sitaki kuwa mtu Tanzania. Nitakuja kuwa Tanzania nipate matatizo. Umesikia nini? Mimi sipendi mambo hayo. Mimi ni baharia. Nitakuja. Umesikia nini? Angalia.
Oya, sikiliza, mimi ndo Brigedia. Umesikia? Huyu ni boya tu. Umeona alivyokuja au sio? Yaani kwamba huyu kashakata jengo snitch. Yaani sio mwanetu tena katolewa Umeona mwanangu eh?
Yule msaliti babu.
Huyu baharia gani mwanangu? Siku ile katolewa bunduki pale kaanza kulia, mjomba Kalo hawajalia yule na baharia gani?
Baharia jina.
Kumbuka.
Wewe unakuja maskani?
Huyu sikiza.
Oya, yeye anakuja maskani na mwiko, huyu alikopo melini tu anapika ugali tu huyu. Sio baharia.
Kwanza baharia gani ana mapengo, baharia gani ana mapengo chini juu. Mimi mwanae mtoto wake sikiza.
Bali.
Mtoto wake mimi naoa. Ushanielewa?
Akuoa lazima utaoa kivyo vyote.
Kwa gharama yoyote
Yoyote.
Gharama ya nini kiuni mwanangu?
mwanae namuoa.
Baharia na mwanya kama dada yake, baharia na mwanya kama mwana.
Kiuni nginja.
Oya, nakwambiaje yule ndoa yule tunafunga naye au sio chombo tunachukua kivyo vyote, baharia gani?
Yule ni mwana wa
Kiuni sisi tuna maelezo kiuni.
Baharia katolewa bunduki tu hapo
Ya.
Kalia.
kakimbia.
Ya.
Baharia gani ana mapengo ya chini na juu? Ule mwanya mapengo.
Baharia na mwanya kama dada yake, si mwanae yule anatoka wapi?
Unijengea mtu hunga mkufua.
Baharia wapi? Baharia jina yule.
Angel see, angel see today is a wing for Mars on Christmas Day. Jamani, unajua Krismasi inapofika watu wanapowaza ni mpunga tu, hakuna jambo lingine.
Wewe vipi unafagia bia unatoa vumbi?
Hiyo ilikuwa inauzwa ndo maana nikaipanga hapo.
Ah.
Bro bwana.
Unasikia? Sabuni. Ina mambo ya kufuafua nini?
Hili mpango kwa adhabu.
Barida.
Kwani ana nguo chafu huyo bro?
Ataenda kutengeneza. Fresh. Bei gani?
Nitulie sana kwa mahesabu ya convis sekondari na primary mpaka nikae chini mwenyewe.
Poa, weka chini ukimaliza tunakuletea bili yako.
We baba umuogopi Bwana wewe Yesu. Nyie wazawa rudisheni vitu vyangu, kwa nini mnakuwa mna roho ngumu jamani nyinyi? Ah. Kwa nini mnakuwa na roho ngumu nyinyi jamani, lakini kwa nini nyinyi? Ah. Kwa nini mama umenizaa? Duka kama nimewafungulia wao. Na kwa maandiko ya Bwana kwenu wote mzaliwe wanawake. Lakini simkomoi mtu kwa kweli, kama watazaliwa wanawake wote si faida kwake, mali nyingi zitaenda kwake. Nisamehe Bwana. Salamu Maria, umejawa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mikate imezaa neema. Eti mikate imezaa neema. Bwana amezaliwa na tumbo lako. Asante. Ngoja nitoe macho tu, kila anayepita aone huyo kafiwa, na mimi nitaitikia pole. Asante Roho Mtakatifu. Watu wana roho ngumu kweli. Kweli nimeamini duniani chochote kinaliwa, hata tairi la gari inaliwa, sema litakuwa mdomoni halilaza. Kasimu ni mganga, sema hajawahi kutibia. Hata mabasi nao ni udi, lakini ashiriki kwa mganga.
Unasikia nangu? Mimi kinachoniuma ni kitu kimoja. Kumuona baharia ananikatalia nisimuoe mwanao, wakati mtoto wa msomi anaolewa na msomi, mtoto wa padri anaoa na padri, mtoto wa kiuni lazima aolewe na muuni.
Oya, sikiliza. Sikiliza. Yaani kwamba vipi? Yaani harusi ya muuni, lazima harusi ya muuni, mtoto wa muuni aolewe na mtoto na kiuni. Umeelewa eh?
Ndio tunavyojua.
Alafu wewe mwanangu wewe, yule mtoto lazima utamuoa yule baharia kafu tu. Kisha mtoto poa utaoa.
Yaani baharia tuko ni midomo yenu baharia tu kila wakati baharia tu sio hivyo.
Wewe. Wewe umenikatalia mimi mwanao kumuoa mwanao hapo
Wewe tulia wewe.
Maskani,
Wewe
natimba vipi?
sikiliza.
ni bwana mdogo na wewe ni bwana mdogo.
Hapo natimba vipi wewe?
Nasema vipi?
Maskani kwambia usijue.
Hii wazawa anaijua vizuri mimi. Wewe tulia chini pale.
Kivipi wewe unaweza kutuzinga vipi unatotea watu?
Nasema nini?
Hao tusharibu kwao na wewe ulikuwepo. Tushakula ugali kwao, tushazingua na wewe ulikuwepo. Nani alikuwa kwanza kula hata chakula cha mtoto?
Sasa tutaomba vipi? Tuko na kipindi mtu nabadilika kaka tubishani sana nasubiria nipa gani
Habari vipi?
Nani anasubiria nini?
atawaiteni?
Kina nani?
Nishawashtua.
Umewashtua kina nani?
Nani? Nani?
Nani?
Nani sisi nani?
Kina nani? Wewe.
Mnajiita wazawa nyinyi. Sasa wazawa wenzenu hawa.
Piga pingu. Piga pingu, piga pingu, piga pingu.
Umesikia, sikilizeni maskari. Umesikia? Sisi kwa mnataka kutupeleka sisi kwetu ni disco. Umeelewa? Ndo kwa bibi zetu, kwa mama zetu, kwa baba zetu, ndo kuna familia yetu. Hamwezi kutupiga pingu sisi, hatujaua wala mjatukuta na bunduki au sio wanangu? Sisi ni kwetu, twendeni kiamani tu fresh, sisi tunafika mjengoni.
Sawa, simama juu.
Au sisi kama mgeni.
Simama juu, simama juu.
Sema nini?
Simama juu.
Umesikia hujafanya kitu. Sisi tutarudi.
Sawa, twende.
Potezeni.
Sisi tutarudi.
Yaani ndiye mnapotea.
Na nyinyi mmekwisha nyinyi.
Mimi ndio baharia.
Yaani nyinyi ndio mshapotea. Bwana, shukuru sana kwa kubadilika bwana.
Yaani nafurahi sana hilo.
Yaani kaka tunakushukuru,
Maana
Unajua kupotea sio tatizo, ila kuendelea kupotea ndio tatizo.
yaani tunakushukuru kaka.
Hii wazao nataka niivunje.
Sawa sawa.
Ah, tunakucheke kumbe mtoto umetolea kwa huku. Hebu kidogo tuonyeshe ushirikiano wa Malombe, tunaone kwamba ni wa kwangu.
Basi uko vizuri. Sasa yote kwa yote nimekuja kidogo musha musha kidogo kwa sababu mambo kidogo naona gari yangu inanichanganya pale gereji. Ndio kamwambie mshua ama mdingi wako kwamba wale vikolombwezo sijui wazawa hawana futofuto, sherehe iko pale pale.
Kweli?
Iko pale pale kama tulivyoipanga.
Jamani.
Na kuna pango moja kwa ajili ya harusi, gauni zulia.
Wewe.
Sawa kabisa.
Asante.
Sawa. Vipi, umesharekebisha kila kitu?
Kinywaji sijalipia bado.
Basi naenda kwa kaunta wananifahamu. Yaani ukitaja tu zopa zopa wanajua maisha yanaenda.
Sawa, na ndio maana nikahudumiwa bila hela.
Umeona?
Tunashukuru sana, siacha.
Sasa sikilizeni. Unasikia? Mimi bwana mimi nishachoka katika hizi issue za kuja kuwatoaga kwa kesi ndogo ndogo. Mimi napenda yani mtu unakuja kutoa hapa labda ni kesi kubwa. Mimi napenda kuwa wazawa.
Bro, sikia unajua. Unajua bro ndugu yetu, unajua unavyosema hii ndio siku ya mwisho kututoa sisi unakuwa unakosea bro, kwa sababu wewe unajua sisi madili yetu tunacheza vipi, tunaishi vipi hapa.
Unaona eh?
Na isitoshe Bigi, sisi aliyetuuza sio kwamba mtu mwingine, ni mzawa mwenyewe.
Mzawa
Baharia ndo katuuza. Yeye ndo katuja kututia maji maji, katutia maskani hata ambao hatuwajui. Si kituo cha wapi.
Kwani nyinyi mmegombana naye yule?
Ah, yule kashatukataa sisi.
Kashatukataa.
Mbona janchana pale, maana imefika pale Kistoni naambiwa bwana washikaji umewekwa post, umeona? Mimi nimemfuata yule yule baharia. Naambia vipi mbona unaanzisha hapa vigodoro sijui vingoma ngoma hapa. Alafu wana hapo ndani?
Kuna vigoma pale nyumbani. Kwa nani?
Vigoma yani
Sasa kuna wali pale.
Ah?
Nini?
Mbona sisi hatujui?
Ah, mbona hata sielewi. Pale kuna harusi. Yaani sasa hivi ndio shamla shamla.
Ndio maana katuleta polisi na maana tupishe harusi.
Sasa sikilizeni. Mimi kwanza ile naweza nikamvujishia ile issue yake aliyofanywa Sauzi yule. Ya mambo akawa hadharani atakuwa atembei. Sasa nyinyi hamna kwenda pale. Unasikia? Hamna kwenda, nyinyi mnatulia kama huo wali Kama huo wali, mimi nitavuta baadaye pembeni tutapiga tu bata.
yake tusiende.
Yaani fresh.
Haina shida. Sisi bro, yani sisi
Au sione kama mna shida, sione kama mna shida.
Sikiliza, sisi sio kwamba tuna shida, sio mpunga au sio kibwecheche au sio chakula chakula nga au sio kimwangu mwangu hicho. Au sio kimwangu mwangu sisi hata unaweza kutununulia. Ila tu yani kwamba sisi tunatakiwa tena majumbani kwetu tukaoge au tubadilishe nguo au sio afu tutulie zetu mwache na shughuli yake.
Kuoga hiyo lazima.
Hicho kimbwambwa hicho aache mwenyewe kimbwambwa chake au sio mwanangu?
Kama kawaida.
Au sio wangu?
Tunaenda kutulia.
Bro, sisi umetutoa baridi.
Mwenye mtoto wa kike, baba ana mwanya mbili, ya juu na ya chini. Fagilia kwanza yeye. Kwa sababu mnajua sifa ya mwanya? Nauliza, mnajua sifa ya mwanya? Sifa ya mwanya iko mbili tu. Ya kwanza kutema mate kwa urahisi, na ya pili ni kutabasamu bila matatizo. Kwa hiyo siku ya leo bwana, huyu ndo baba mwenye mtoto wa kike. Kaamua kuozesha hapa, yeye ndo baharia mkubwa kabisa, baharia.
Wewe nini?
Wazaliwa. Oho. Wewe nasema wazawa wamerudi tena.
Wazawa wamerudi?
Wale masela wale panyarodi wamerudi.
Mama.
Wale wazawa wamerudi. Mtu lete mtu huku.
Sasa wazao nafahamisha mimi majirani, wazao watanijua mimi ndo nani. Mimi ndio baharia. Taonesha mimi nani. Shughuli polisi.
Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Mabibi na mabwana.
Barida.
Is okay?
Is okay.
Au sio bwana harusi kama yuko wapi?
Huyo hapa.
Hii ni sherehe au sio? Sherehe ya wazawa. Au sio kama mimi MC wenu. Umenielewa wa wazawa. Watoto ambao tushapindika kama mchanga. Umeelewa bibi harusi tumemwacha wapi?
Majita.
Hapa.
Au sio? Sasa
analia masela.
Bwana harusi usiongee sana.
Acha waamshe wanangu, acha waamshe.
Waamshe.
Acha waamshe mwanangu, acha.
Au sio?
Tuna ongee.
Kama vile
Tuna ongee. Analia, analia. Masela, masela. Analia.
Analia. Bibi harusi analia.
Twende mwana.
Kwa nani?
Salama. Piga pigo babu harusi, piga babu harusi. Sikilizeni, mimi ndio baharia. Mchezo huu nimeuanza kabla mjazaliwa. Nataka nionyeshe mimi bedui. Sawa, takwenda sahani moja. Kamata huyo.
Hebu ngoja. Wapiga ngoma wangu.
Mimi mwenyekiti wa kijiji. Sitaki masiara. Askari hao wote hao. Funga pingo.
Mwenyekiti, ujue ndevu zako kuwa na heshima zako. Kuna vitu vingine sio vizuri.
Muziki wetu tunaojua lakini wazao.
Mwambie.
Baharia. Wewe baharia wa zamani baharia. Baharia.
Una mzigo.
Balia, weka moni, balia.
Balia. Wewe kijana mdogo.
Balia mwenyewe mwanangu nakukubali. Nakukubali. Komando nakukubali. Komando la kijana.
Wewe, piga pingu huyo.
La kibongo.
Mwanangu.
Mnaharibu kijiji chetu.
Funga pingu mikono yote miwili wewe.
Yetu wewe. Balia.
Pingu huyo. Sisi tuondoke. Sisi tunaondoka. Wapiga ngoma wapo. Wapiga ngoma na mimi sipo.
Mi bedui.
Wapiga ngoma na mimi sipo tupo.
Watulia kelele.
Shatulia.
Hata pande kelele wakati baba harusi ndo
analia, jela inalia.
Wewe si mzao. Naifahamu vizuri story ya babako na mamako. Wewe yule babako sio babako, mimi ndo namfahamu vizuri babako. Niulize mimi babako nani? Mimi ndo mzao hapa. Na mimi nitakuonesheni kazi.
Bibi harusi anapigwa pingu mbele za nini?
Wewe nani? Wewe sasa sikiliza.
Sio hapa.
Wewe ndio nenda. Tayari ushapigwa
Wewe ndio mwanangu na wewe ndio kwa mwalimu.
Wewe, kaa chini. Sikiliza. Wewe ndio ulinipiga bata wewe. Wewe na wewe na wewe na wewe hapo.
Wewe.
Peleka Na huyo.
Chelewa tu.
Wote hao.
Midogo tu.
Funga mashati hao. Funga mashati.
Wote wafunge mashati waondoke nao.
Bwana afande, bwana afande. Sisi bwana piga kigoma.
Sisi tupiga kigoma, sisi wengine
Sio mpiga Kigoma njoo.
Sio piga kigoma tulichekwa bwana.
Hao walitekwa, watu tulikuwa nao kweli, hao inawezekana kweli. Sasa ni mbona mkusema? Ni mbona mkusema?
Tumepigwa sana, tumepigwa sana, tumepigwa sana nao jamaa.
Funga mashati hao. Funga mashati.
Bibi harusi analia. Bibi harusi analia.